Naongea na Margaret Elisha Konai.
Ndiyo.
Margaret, wewe ni mshindi wetu wa promotion ya NMB MastaBata ya wiki hii.
Ndiyo.
Na Margaret, umejishindia pesa taslim shilingi 100,000.
Yetu ya MastaBata ambayo inajulikana kama MastaBata kivyako vyako. Hii ni kampeni kwa wateja wetu wote wanaotumia kadi za Mastercard katika kufanya miamala ya malipo kwa kutumia mtandaoni au kuscan kwenye QR code kama hii hapa. Lakini pia tunatumia kadi zetu hizi za Mastercard kufanya malipo kwa kutumia mashine inayojulikana kama POS. Tumekuwa na draw 8 mfululizo za wiki zenye jumla ya washindi 800 na kila mshindi ameweza kujinyakulia shilingi 100,000. Mpaka sasa hivi tumeweza kutoa milioni 80 kwa ajili ya washindi wa wiki. Lakini pia tumeweza kuwa na draw za mwezi ambazo ya kwanza tulifanya mwezi January, tulipata wateja 25 na kila mteja aliweza kupata shilingi milioni 1. Na ya pili tulifanya mwezi February mwishoni na kila mteja pia aliweza kujinyakulia shilingi milioni 1 kila mmoja. Na tunategemea mpaka mwisho wa kampeni hii katika grand finale tutakuwa na wateja, tutakuwa tumeshaweza kupata wateja 100, amini 1000. Amini tutaweza kupata washindi 1000 wa kampeni, amini za draw za wiki. Lakini pia tutakuwa tumeweza kupata wateja 50, washindi 50 kwa ajili ya draw za kila mwezi, na washindi wengine 30 wataweza kupatikana kama grand final, na kila mmoja ataweza kujinyakulia shilingi milioni 3 kila mmoja. Tunawashukuru sana wateja wetu kwa sababu hii kampeni imekuwa na mafanikio sisi kwetu kama NMB, lakini pia imekuwa na mafanikio kwa wateja kwa sababu imeweza kuwapa wateja wetu urahisi wa kufanya malipo yao, lakini pia imeweza kuwa ni salama zaidi kwa wateja wetu, tukiavoid kubeba cash katika kufanya malipo. Tunabeba pesa nyingi katika kuomba swala zima la change, katika swala zima la kuhofia usalama wetu. Imekuwa ni kampeni nzuri sana hata kwa wale ambao wanafanya malipo ya mtandaoni. Zamani tunajua kwamba mtu alikuwa akitaka kitu kuagiza kutoka nje ya nchi lazima asafiri. Asafiri akafate kitu chake anachokitaka akiwa amebeba cash. Lakini sasa hivi kiurahisi tu unaweza ukachagua item unayoitaka na ukaweza kuipata kwa muda mwafaka unaotaka. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tumefurahi sana kutokana na kampeni hii pia kwa sababu ni mafanikio makubwa kwa benki, na tumeweza kuona miamala ikizidi kuongezeka kwa miamala ya kutumia mashine POS imezidi kuongezeka, lakini pia hata ya QR code imezidi kuongezeka tofauti na mwanzo. Kwa hiyo nisitakuwa na mengi sana ya kuendelea kuongea. Tupo na mwakilishi kutoka bodi ya michezo ya kubahatisha.
Kazi ya bodi yetu ni kuratibu na kusimamia michezo yote ya bahati nasibu, na mimi kama mwakilishi wake nimekuja kusimamia hilo leo. Na leo ni draw ya 9 ya MastaBata. Na mimi nimekuja kusimamia kuhakikisha kwamba washindi wanapatikana kihalali kabisa pasipo na upendeleo wowote, na naomba niwahakikishie hilo watu wanaofuatilia kampeni ya MastaBata. Asante.